Habari za saa hizi, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na katika mada isemayo kuhifadhi mazingira. Tunaweza kuangalia changamoto zinazoweza kutokea katika mazingira, tutaangalia pia umuhimu wa miti katika mazingira yetu, na pia tutaweza kuangalia sheria ulinzi wa mazingira pamoja na utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa mazingira. Kwa kwanza na mazingira, nasema kuwa mazingira ni kila kitu kinachopatikana katika maeneo tunayokaa. Mazingira ni vile vitu vyote vinavyopatikana katika maeneo tunayokaa, mfano miti, mawe, majumba, yaani vitu vyote vinavyopatikana katika mazingira yetu tunayokaa, yale ndio tunasema kuwa ni mazingira. Baada ya kuangalia maana mazingira, tutaangalia moja kwa moja changamoto zinazoikabili jamii katika kuhifadhi mazingira. Tutaangalia changamoto zinazoikabili jamii katika kuhifadhi mazingira. Changamoto hizo ni pamoja na umaskini. Ya kwanza ni umaskini. Tuseme kwa umaskini unaweza kupelekea kuwepo kwa uwindaji haramu na ukataji miti kwa ajili ya mkaa. Kuwepo kwa na umaskini katika jamii zetu, hii inapelekea watu wengi kuweza kukosa kazi za kuweza kufanya au shughuli za kuweza kujishughulisha nazo, na hii huweza kupelekea watu kuweza kukata miti katika mazingira yetu ili kuweza kutengeneza mkaa na kuweza kujipatia kipato. Pia wanaweza kuanza shughuli za uwindaji haramu katika mazingira yetu na kuweza kuondoa wanyama ambao wanapatikana katika mazingira yetu. Ukataji wa miti katika mazingira pia unaweza kupelekea mmomonyoko wa udongo. Unapokuwa unakata miti katika mazingira, unapelekea miti kuweza kutoka katika mazingira yetu na kuwepo kwa mmomonyoko wa udongo. Changamoto ya pili ni kutozingatia elimu ya mazingira. Elimu ya mazingira mfano uchimbaji wa madini, ufugaji na kilimo ambao hupelekea mmomonyoko wa udongo. Kutozingatia elimu ya mazingira, namna gani ya kuweza kutumia mazingira. Hapo unapokuta mtu anaweza kwa watu wanakata miti katika mazingira yetu na kuondoa kabisa mimea miti inayopatikana katika mazingira ambayo huweza kupelekea kuwepo na mmomonyoko wa udongo, au ufugaji na kilimo kisichozingatia utaalamu kupelekea pia kutokea kwa mmomonyoko wa udongo katika mazingira yetu. Changamoto ya tatu tunasema kuwa ni makazi yasiyopangwa. Makazi yasiyopangwa pia huweza kupelekea kuwa ni mojawapo ya changamoto inayoweza kukabili mazingira yetu. Tuseme kwa mfano katika maeneo ya mijini huwa na makazi ambayo haijapangwa, na hii hupelekea ongezeko la watu kuweza kutokea, ambapo huweza kupelekea mlipuko wa magonjwa kutokana na maji au taka zilizokuwa zinatolewa kutoka katika majumba kwa kutiririshwa katika vyanzo vya maji au katika mazingira yetu, ambapo hupelekea mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu, typhoid na mengine mengi. Pia changamoto nyingine tunaona kuwa ni miundombinu mibovu. Miundombinu mibovu kutokana na mfumo wa maji taka isiyofaa na iliyochakaa ambayo hupelekea uchafuzi wa mazingira. Miundombinu mibovu tumeweza kuambia kama vile mfumo wa maji taka isiyofaa na iliyochakaa. Kunapokuwa na mifumo ya maji taka ambayo haifai au iliyochakaa, huweza kupelekea yale maji taka kuweza kutiririka katika vyanzo vya maji au katika mazingira, na hii huweza kupelekea kutokea kwa mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu na kuweza kuathiri wanajamii katika mazingira haya. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza serikali iweze kuboresha mifumo ya taka ili tuweze kuepuka madhara kama haya ambayo yanaweza kutokea katika mazingira yetu. Baada ya kuangalia changamoto kwa uchache zaidi, tunaenda katika kipengele cha umuhimu wa miti katika mazingira yetu. Je, miti ina umuhimu gani katika mazingira yetu? Tunataka kuangalia baadhi ya umuhimu wa miti katika mazingira yetu. Inatusaidia nini? Miti ina manufaa gani kwetu na katika mazingira tunayoishi? Moja, tunasema kuwa vyanzo vya chakula na maji na mbao. Tunakuwa miti hutumika kama vyanzo vya chakula, maji na mbao. Kwa mfano, kuna miti ambayo hutoa matunda. Miti hii hutumika kama vyanzo vya chakula kwa viumbe hai, pia vyanzo vya maji na mbao. Umuhimu mwingine, miti hutumika kama makazi ya viumbe hai.
Miti pia huweza kutumika kama makazi ya viumbe hai kama vile wanyama, ndege na wadudu mbalimbali huweza kupatikana kwenye miti wakiwa wanaishi pale kwa kutumia miti kama vile makazi yao. Pia tunaona kuwa miti huhifadhi vyanzo vya maji kama vile mito. Miti pia hutusaidia kuweza kuhifadhi vyanzo vya maji kama vile mito. Mfano, katika mito tunapokuwa tunashauriwa kuweza kupanda miti kando kando ya vyanzo vyetu vya maji kama vile mito. Hii inapelekea kuweza kutunza vyanzo vya maji na maji vile na vyanzo vile vya maji kama vile mito hukaa kwa muda mrefu bila kukauka. Kwa hiyo miti inaweza kusaidia katika kuhifadhi vyanzo vya maji ili isiweze kukauka kutokana na ukame au jua linalokuwa linapia. Kwa hiyo miti inasaidia kuhifadhi vyanzo vya maji kama vile mito ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Pia tunasema kuwa ni chanzo cha mvua na hewa safi. Miti pia ni chanzo cha mvua na hewa safi. Tunapojua kuwa wengi kwa miti husababisha mvua kuweza kunyesha katika mazingira yetu. Pia miti ni chanzo cha hewa safi kwa wanyama, maana tunajua kuwa miti hutoa hewa ya oxygen katika mazingira yetu, na hii huwasaidia wanyama katika upumuaji, ambapo wanyama wenyewe hutumia ile hewa ya oxygen inayotoka katika miti au mimea kuweza kutumia katika swala zima la upumuaji, na vile vile mimea pia huchukua hewa ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama. Kwa hiyo wanakuwa wanategemeana katika mazingira ya wanyama na binadamu, wanyama na mimea. Baada ya kuangalia umuhimu wa miti katika mazingira yetu kwa uchache, hizi ni baadhi tu za umuhimu. Tutaangalia sheria na ulinzi wa mazingira. Ni sheria zipi zinazotolewa ili kuweza kuweka ulinzi katika mazingira yetu? Moja, tunasema kuwa tunaanza kwa Tanzania ina sheria ya usimamizi wa mazingira kama ifuatavyo. Moja, kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi, salama na yenye afya. Kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi, salama na yenye afya. Hii ni moja ya sheria ya Tanzania katika kusimamia na kuhifadhi mazingira. Pia sheria nyingine inasema haki ya kutembelea sehemu mbalimbali za mazingira kwa ajili ya burudani, elimu, afya, tamaduni, kiuchumi na kiroho. Pia tunaona kuwa sheria nyingine ni kwamba kila mtu ana haki ya kuweza kutembelea sehemu mbalimbali au tofauti tofauti za mazingira kwa ajili ya burudani, elimu, afya na mengine mengi. Hapo tunaona kuwa mtu anaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutembelea hata mbuga za wanyama, kutembelea majumba ya kihistoria. Kwa kila mtu ana haki ya kuweza kutoka sehemu moja katika mazingira yake na kwenda katika mazingira mengine ili kuweza kujifunza au kwa ajili ya burudani yoyote ile. Pia tunaona kwa sheria nyingine, kila mtu anaweza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu yeyote anayesababisha uharibifu wa mazingira. Pia tunaona kuwa sheria nyingine inaweza kutusaidia katika ulinzi wa mazingira ni kwamba kila mtu ana uwezo au ana haki ya kuweza kuchukua hatua kwa mtu yeyote yule anayepelekea uharibifu wa mazingira. Tuseme kwa mfano, mtu anapokuwa anakata miti ovyo bila ya kuwa na utaratibu, mtu yeyote anaweza kumchukulia hatua za kisheria kuhusu uharibifu wa mazingira anaokuwa anaufanya bila kuzingatia kuwa ni serikali au askari wanaoshirikiana na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo mtu yote ana haki ya kuweza kumwajibisha mtu huyu anayepelekea uharibifu wa mazingira kisheria zaidi. Pia tunaona sheria nyingine, kila mtu ana haki na wajibu wa kulinda na kuendeleza mazingira. Pia sheria nyingine ya kuweza kusimamia ulinzi wa mazingira yetu tunasema kwa kila mtu ana haki na wajibu wa kuweza kusimamia na kuendeleza, ana haki na wajibu wa kuweza kusimamia na kuendeleza mazingira yetu. Mfano, kwanza kuendeleza mazingira yetu kwa kupanda miti na kuweza kufanya usafi katika maeneo mbalimbali yanayotuzunguka. Hiyo tunapopelea na sheria ambayo pelekea ulinzi wa mazingira yetu. Baada ya hapo tutaangalia utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa mazingira. Moja, tunaanza na utekelezaji namba moja ambayo inasema ni marufuku kuacha takataka katika maeneo yaliyokatazwa kama nyumba, maeneo ya biashara na kadhalika. Tunaambiwa kuwa katika utekelezaji namba moja ni marufuku kuacha takataka katika maeneo yaliyokatazwa, mfano magonjwa au sehemu za biashara. Unapokuwa unaacha takataka katika sehemu hizo, inapelekea kuwa na Hatari kubwa kuweza kupata mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kuepuka kuacha takataka katika maeneo hayo. Sheria utekelezaji mwingine ni marufuku kutupa taka kando ya barabara. Pia tunaambiwa kuwa ni marufuku kutupa taka kando kando barabara kwa sababu hii hupelekea uchafuzi wa mazingira katika maeneo haya na pia kupelekea mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Nyingine tunaambiwa kuwa ni marufuku kutupa taka, kuoga, kufua nguo, shughuli za kilimo na ufugaji katika vyanzo vya maji. Pia tunaona kuwa tunashauriwa kuwa tuweze kuwa ni marufuku kutupa taka katika vyanzo vya maji au kuoga, kufua, shughuli zote za kilimo au ufugaji karibu na vyanzo vya maji au kwenye vyanzo vya maji. Maana hii huweza kupelekea uchafuzi wa vyanzo vile vya maji na kupelekea magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu, typhoid, kichocho kwa viumbe hai au binadamu. Pia tunasema kuwa hairuhusiwi mtu yeyote kufanya biashara eneo ambalo halijatengwa kwa shughuli hiyo. Utekelezaji mwingine wa sheria tunaona kuwa mtu haruhusiwi mtu yeyote yule kuweza kufanya biashara katika eneo ambalo halijatengwa kwa ajili ya kufanyia shughuli hiyo ya biashara. Hii pia inaweza kuwa ni ukiukaji wa sheria ambazo zimewekwa kuhusu ulinzi na hifadhi wa mazingira yetu. Baada ya kuangalia vipengele vyote hivyo, tunakamilisha mada yetu kwa kuangalia zoezi fupi lifuatalo hapa chini, ambayo tunatuambia kuwa andika kweli au si kweli. Katika zoezi letu ya maswali yetu haya, unatakiwa kuandika kweli katika maswali ambayo unahisi kuwa ni sahihi na si kweli katika maswali ambayo unaona kuwa sio sahihi. Kwa mfano, swali letu la kwanza tunasema kuwa ukataji wa miti umeathiri vibaya mazingira ya nchi yetu. Ukataji wa miti umeathiri vibaya mazingira ya nchi yetu. Je, hiyo sentensi ni ya kweli au si kweli? Ni wewe utaweza kuandika kutokana na wazo lako au uelewa wako ulivyoelewa kupitia kipindi chetu cha leo, utaandika kama ni kweli au si kweli. Swali letu la pili linasema kuwa uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana na ni vikundi vya rika tu wanapaswa kuifanya iwe endelevu. Uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana na ni vikundi vya rika tu wanapaswa kuifanya iwe endelevu. Hapo pia utaweza kuandika kama hiyo sentensi ni ya kweli au sio ya kweli. Ni wewe utaweza kuandika kulingana na uelewa wako. Pia sasa tunatuambia kuwa miti inasaidia uhifadhi wa vyanzo vya maji. Je, ni kweli kuwa miti inasaidia kuhifadhi vyanzo vya maji au si kweli kuwa miti inasaidia kuhifadhi wa vyanzo vya maji? Ni wewe utatuandikia jibu lako kulingana na uelewa wako kama kweli miti inasaidia kutunza vyanzo vya maji au si kweli, kutokana na sentensi yako jinsi ulivyoielewa baada ya kusoma. Na swali letu la nne linatuambia kuwa kusindika taka katika malighafi kama vile chuma chakavu na mifuko ya plastiki ni pamoja ya mikakati ya kukuza uhifadhi wa mazingira. Pia katika swali letu la nne utaweza kutuandikia jibu kama ni kweli au si kweli kulingana na uelewa wako ulivyoelewa hilo swali au jinsi unavyojua. Utaweza kuandika kama jibu lako ni kweli au kama sentensi ni ya kweli au si ya kweli. Ni wewe utaweza kuandika jibu hilo. Kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha uhifadhi mazingira. Asanteni.